Mtazamaji wa Jay Media, karibu na mwendelezo wa makala mbalimbali zinazohusu zao la parachichi. Mimi naitwa Ibrahim Godfrey Mlele. Hii leo tupo kwa Bruno Edward Mhepelwa, mkulima na mzalishaji wa miche ya parachichi. Tunazungumza naye kuhusiana na zao hili ambalo tayari serikali inasema kwamba zao la parachichi mkoani Njombe linaenda kuwa zao mkakati. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuhamasisha wewe unayesikiliza makala hii kulima zao la parachichi. Mimi nayezungumza tayari nimekwisha anza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba na mimi na kuwa sehemu ya wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe. Tayari leo tumefika hapa kwa Bruno Edward Mhepelwa, atatueleza mengi kuhusiana na zao hili la parachichi. Lakini kwanza atatuambia namna ambavyo alianza maisha yake, hata historia yake pia tutaifahamu, mafanikio yake pia atatuambia, je, amefanikiwa vipi kwa zao hili la parachichi. Lakini mengi atayazungumza yeye. Mimi nitakuwa msimuliaji tu wa makala hii. Asante. Karibu, ongozana nami.
Hii ndio nyumba yangu bwana ya kwanza kabla sijaanza kulima parachichi. Maisha yangu yakiwa magumu, nikiwa na choma choma tu mkaa. Nilifanikisha hata hivyo nikijenga nyumba hii. Ndio hapa ilikuwa ni jiko, huku ndio nilikuwa naishi. Ndio hii hapa ndio ilikuwa jiko, hapa ndio nilikuwa naenda kuishi. Wakati maisha yako ndio naanza, sijaingia kwenye kilimo cha parachichi. Kwanza tuseme fani yangu mimi ilikuwa ni kilimo. Nilikuwa nikilima tu mboga mboga, vitu vidogo vidogo, lakini bado sikuweza kupata unafuu. Bado nikaendelea kufanya tathmini, lakini nilipoingia kwenye kilimo cha parachichi nahisi hapa ndio kikomo. Hapa ndio mwisho. Ulinipa hasira kwa kiwango kikubwa baada ya nikikumbuka nilikotoka na mpaka sasa namshukuru Mungu kwa sababu fani yangu mimi ilikuwa ni kilimo. Na mpaka sasa naendeleza kilimo. Kwanza wakati hapo nilikuwa na mtoto mmoja hapa, si ndio? Maisha yalikuwa magumu na yeye mtoto hata kupeleka shule ilikuwa inashindwa. Lakini baada ya kuingia kwenye kilimo cha parachichi maisha yamebadilika kama unavyozidi kuona, lakini hapa maisha yalikuwa magumu. Yaani nikizungumzia historia ya nyuma kwa kweli inanipa uchungu. Siamini kama ndio mimi nilipo hapa sasa. Hichi ndio kila kitu, mimi nategemea ndio mkombozi wangu. Sijawahi kuyaona madini, lakini mimi naona madini kwenye parachichi. Wanaosema kwamba wakina Laizer wakina nani. Na mimi nahisi baada ya miaka 5 mbele nataka niwe Laizer. Kupitia zao la parachichi naliamini. Na kwa sababu na matunda machache ambayo nafanikiwa navuna na tunafanya mambo makubwa. Sasa nimeandaa na maeka na mashamba mengi ambayo bado sijaanza kuvuna. Nitarejea miaka 3, 4, 5. Ndio niko kuelezea nataka nijenge nyumba ghorofa mjini. Hii ndio unaiona ni nyumba yangu ya pili baada ya kuanza kupata mafanikio ya parachichi. Naanza kuvuna kwa muda mchache. Lakini na sasa ndio nimejenga nyumba ya kisasa zaidi kuliko hii hapa iliyopo, ambayo nategemea kujenga nyumba ya kisasa kali. Ndio nimejenga, nitarajia kuhamia. Nyumba hii nimejenga kutokana na zao la parachichi wakati ndio mavuno hayajakolea vizuri, ambapo nilikuwa nikipata labda milioni 4, milioni 5 ndio nikajenga. Lakini kwa sasa ndio nataka nijenge nyumba, na nimejenga tena nyumba nyingine ambayo bado sijahamia, ambayo ni ya kisasa zaidi. Ninavyozidi kuendelea nimejenga nyumba ya kisasa ambayo utaiona mbele mtangazaji pale. Kwa majina naitwa BM Green Garden. Jina langu halisi kwa jina naitwa Bruno Edward Mwepero. Jina maarufu lingine la kibiashara ndio naitwa BM Green Garden. Historia yangu ya maisha kwa kweli imeanza mbali, si ndio? Kwanza nimeanza kufanya biashara ndogo ndogo za vioski maarufu kama tuviduka tudogo tudogo. Bado sikupata mafanikio yeyote, si ndio? Nikalimalima viazi, nikapanda miti ambao, lakini bado sikupata mafanikio. Lakini baada ya kuja kutest kinaingia kilimo cha parachichi, baada ya watu wanasema kuna kilimo cha parachichi. Kama unavyoona hapa nilipanda miche 39, si ndio? Kiutani, lakini kapanda tu kama napanda kama ni maua tu nyumbani. Lakini sasa hapa pamekuwa ni mkombozi. Na miti 39 kwa mwaka napata milioni 11. Si ndio? Napata milioni 11 na bado kuna sehemu nyingine ambayo nimepanda. Lakini sasa kwa sasa ndio nijipanua zaidi, nimepanda eka nyingi. Na mategemeo yangu kwamba kwa hizo eka ni kwa mategemeo yangu kwa miaka 5 mingapi nijitahidi napata hata trilioni 1. Ndio mpango wangu na malengo yangu. Kwa mpaka sasa nimedumu kwa miaka, unapoona hapa nyumbani na miaka 9. Na faida ya hapa nyumbani hapa tu nyumbani napata milioni 11, nasomesha watoto kwenye shule maalum za English medium watoto wawili ambao nalipa milioni 3,200,000 kwa kutumia maparachichi tu hapa nyumbani, acha na kazi zingine ninazozifanya. Yaani baada ya kuona mafanikio, mara ya kwanza sikuelewa fanikio lake, lakini baada ya kuona kuvuna maparachichi hapa hapa nyumbani, naanza kwa mchumo wa kwanza nashangaa napata milioni 3, milioni 2, milioni 4. Nikaona hii ndio kazi. Ninavyozidi kuendelea kuhudumia, nashangaa kipato kinazidi kuongezeka. Na mimi nimeanza kupanua mashamba, nimeendelea kupanua mashamba mengine zaidi ya hapa. Ili zao la parachichi limenipa mafanikio makubwa. Kwanza moja, sasa naenda shambani kwa gari, si ndio? Gari yangu utaiona hapo mbele, si ndio? Na gari la mzigo la kusombea mbolea, samadi na nini kwa sababu ya kazi ya shamba. Ni na nyumba sasa, na nyumba ya kwanza toka nilivyohama nyumba ya kwanza na kuja nyumba ya pili, sasa nimejenga nyumba tena ya kisasa zaidi. Nimefanikiwa kununua uwanja mjini kule, si ndio?
Usiopungua milioni 70 ambao nategemea kwamba miaka ijayo ninavyoendelea kuchuma nijenge nyumba ambayo na mimi nitakuwa ya maana. Nikienda mjini ndio kama mimi nani. Yaani hizo changamoto katika jamii zipo, si ndio? Watu hapo wanasema kwamba mbona jamaa walikuwa wananiona kwamba ni mtu wa kawaida. Walikuwa wananiona ni mtu wa kawaida tu. Lakini saa hizi mafanikio yapo, lakini bado mimi naendelea. Mimi kazi yangu kubwa sasa ni kuwapa elimu vijana wenzangu na wao wanaona mifano nilionayo, si ndio? Cha kwanza mimi nafikiri cha kwanza hata mteja anapokuja mimi namuuzia miche, si ndio? Cha kwanza nampa elimu. Kabla yote ya kumuuzia miche nimpe elimu aelimike. Akishapata miti, akipewa elimu, anaye akamwilisha mwenzie. Na lengo ni vijana wenzangu na wasii kila siku nawapa elimu. Jamaa tukazane tupige kazi. Njombe kuna hela. Njombe hakuna, Njombe kuna hela, Njombe ni fursa, si ndio? Sasa mimi siwezi kuomba saizi, siwezi kuomba nikaenda kuomba kazi kwa mtu. Labda mimi niajiri watu. Kuomba kazi kwa mtu siwezi. Nategemea mimi ni kuboresha kilimo. Mimi kazi yangu ni kilimo tu. Nimeajiri kuna watu wasiopungua kuna vibarua ambao wanamwagilia mwagilia, ni wao ajiri ni wanne, si ndio? Lakini vibarua ni wapo wengi ambao wanafanya kazi za kumwagilia na ambao wanawalipa kwa siku ni wapo wengi. Kila mashamba wapo. Vijana wenyewe nawaeleza, juu ya kuopa ajira, ajira ni wewe, si ndio? Kuna watu milioni 100 au milioni 10, milioni 20 watapewa ajira gani wao? Si ndio? Ajira ni hizi. Sasa watu tunavuna hela nyingi, mbona mimi sipendi hata kuajiriwa? Na mimi naweza kumwajiri hata mtumishi mkubwa tu, naweza kumwajiri. Na matarajio yangu kuwa mimi ni kukuza, nikue kizaidi, nije na meneja. Niwe na mpango wangu, niwe na meneja. Nategemea miaka 5 hivi ndio mpango yangu. Kwanza tunalipokea kwa mikono miwili. Tunafurahia kwa sababu zao la parachichi kwa sasa limekuwa ni kubwa sana, si ndio? Wateja ni wengi kuliko wakulima. Mpaka sasa sisi wenyewe tunafeli kufanya nini? Kutengeneza zao vizuri, yani kwamba tumefeli, wakulima wamekuwa, mwitikio wa watu umekuwa sio mkubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu wametoka mikoa na mikoa wameitikia. Lakini tunafikiri kwamba sisi hapo wana Njombe kwanza tunataka iwe ni mfano, Njombe iwe ya mfano kimkoa, ije iongoze Tanzania, iwe ni mkoa mfano. Mpaka sasa umekuwa ni mkoa mfano. Watu saizi wameibuka, wanapanda parachichi na wanapanda na wanatunza. Kupanda sio shida, shida kuyatunza. Jamii inayoishi nayo kwanza, moja tunaishi nayo vizuri, si ndio? Sisi tumekuwa kama ni msaada, si ndio? Ikijitokeza kuna shida sehemu, kwamba wanajua kwamba mtu anaweza kutusaidia kutoa jamii, hata kuwapa miche kwenye mashule, kwenye makanisa, ni misaada, kwa sababu Mungu anasema ukipata kwa wenzio wasaidie na wenzio. Ndio tunasaidia kwa design hiyo. Kwa mwaka nasema hapa nilivyoona miche ni michache ambayo naivuna, nina ekari 1.5, si ndio? Lakini kwa mwaka napata milioni 13, 14, ekari 1.5. Lakini mipango nilionazo ni maeka iliyopo sasa ambayo nategemea kwa miaka 3, 4, 5 huko mbele. Ndio hicho nakwambia nataka niwe napata trilioni. Hiyo nimepania na nipo busy. Mimi ndoto zangu sasa ni kuboresha mashamba. Nikishaboresha mashamba, ndoto zangu mimi watoto wanaendelea kusoma, waje washikilie miradi yangu, kama watajenga viwanda, watajenga mashule, lakini wao wanioniwe ni watengenezea misingi. Ndio ndoto zangu. Ndoto zangu mimi kuja kuwa tajiri trilioni, nieleweke. Mtangazaji, hii nyumba unaiona nimejenga kwa kupitia maparachichi, si ndio? Thamani yake nimejenga milioni 35, lakini na bado naendelea kufanya nini? Ukarabati bado finishing. Finishing najua itachukua kwenye gharama 40, milioni 40. Najua itafika kwenye milioni 75. Mpaka ikamilike 75 80, maana yake kuna mambo mengi ya kufanya huko ndani. Hii ni nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu. Lakini nategemea kujenga nyumba ya nne ambapo kiwanja nimenunua kule mjini milioni 70. Nategemea kujenga nyumba ya kisasa, hata kagorofa kadogo tu nijenge hata kagorofa 2 3, ambapo katakao ananionyesha kwamba huyu ni mkulima kwa kweli, manufaa yake amepata kujenga nikaishi vizuri mjini, au hata kupangisha tu. Parachichi tu, sina biashara nyingine. Lakini nawasia hata vijana wenzangu, si ndio? Wapo vijana wanaobweteka, lakini changamoto nilipata nyingi, wengine wanasema uchawi na nini, nikasema haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Lakini saizi ni biashara, mtonyo upo shambani, si ndio? Pesa zipo shambani. Ukiwa busy na shamba unapata mafanikio. Vijana wenzangu, turudi tufanye kazi. Ila najitahidi sana vijana waanza kueleweka, wanaelewa, wanajua mafanikio, wanaangalia mafanikio ya mtu na wanafanya kazi kweli. Hapa tupo bustani kwangu, si ndio? Ndio hapa ni bustani, pili ni shamba kama unavyoona hivi. Nimepanda na miti na bustani inaendelea. Ni miti bora kabisa ambayo tumezingatia vigezo vyote, ni miche ya kitaalamu, tumetumia utaalamu, ni sisi ni wataalamu. Ni miche bora, tunahakikishia wateja karibuni kwenye zao hili, tuwauzie miche bora, tuwape na elimu. Hapa pana miche 45,000. Pana miche 45,000. Hapa natarajia kama kadiri la chini isipungue milioni 80. Milioni 80. Bei za miche kwa kweli zinatofautiana, si ndio? Miche kama unavyoona hii hapa ni ya shilingi 3,000, si ndio? 3,000. Ipo miche unaiona kwele ile kwenye mifuko ile unauza 10,000, na hiyo mingine ambayo inaendelea kuchipua vizuri ipo 5,000, 4,000.
Miche yote ipo. Hii miche kwanza, hii miche ina sifa moja, tumefungashia kwenye kifungashio kikubwa, si ndio? Sifa yake kwanza, mche unakuwa mnene, si ndio? Kwa sababu ya nini? Unene wake inatokana na hii mbolea. Maanake kifungashio chake ni kikubwa na mche wake unakuwa mkubwa. Ndio maana bei zake tunakuja kunauza 10,000 mpaka 15,000 hii miche hii. Lakini mzuri sana. Yaani ukishapanda huu mche 100%. Mradi utunzaji wa kwako, ukipanda kiushauri 100%. Kama BM Green Garden nawakaribisha msimu wa kilimo ndio huu unakaribia. Nawakaribisheni, karibuni miche yangu hii mizuri kabisa. Iwe ni makampuni, mataasisi yoyote, karibuni. Na kushauri kabisa kingine, kama ni mkulima mpya kabisa, cha kwanza siku hizi kwanza miche, naomba upe ushauri. Uje nikupe elimu upande. Kama unavyoona mimi hii miti mimi na miaka 1.5, si ndio? Lakini kwa mtu mwingine anaweza kapanda miti, huu miti unaweza kuwa na miaka 4. Lakini mimi una mwaka 1.5. Tunaenda kwa vigezo vizuri, hatua ya kupanda mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni kwa miche bora. Namba zangu za simu ni 0757 28 66 71. Jina BM Green Garden.
Mtazamaji wa Jay Media, leo tuko hapa kwa Bruno Edward Mhepelwa maarufu kama BM Green Garden. Ujio wetu hapa ni mwendelezo wa kulipa nafasi zao hili la parachichi. Kama ambavyo tunakuwa tukishughulika siku zote kuzungumza na wakulima wa zao hili la parachichi kuanzia hatua ya uandaji kwenye vitalu lakini mpaka hatua ya uvunaji. Leo tuko hapa kwa BM Green Garden, ametuonyesha mambo mengi sana kuanzia miche ambayo anaizalisha, lakini mashamba ambayo ana ya miliki ya parachichi na mafanikio ametuelezea ambayo ameyapata kutokana na parachichi. Nyuma yangu ni nyumba ambayo Bruno Edward Mhepelwa alianza nayo maisha. Unaweza kuona ni nyumba ambayo pengine kwa sasa haina uhalisia na maisha ambayo anaishi. Hii ina maana kwamba zao la parachichi limekuwa mkombozi katika maisha yake. Yeye anasema kwa sasa madini anayoyatambua ni zao la parachichi. Mkoa wa Njombe tayari umepiga hatua kubwa katika zao hili na tayari serikali imekwisha anza kutoa maelekezo zao la parachichi kuwa zao la kimkakati. Bado tunaendelea kuzungumza na wakulima mbalimbali wa parachichi, lakini kwa leo tunakamilisha na Bruno Edward Mhepelwa. Hakika zao la parachichi ni madini.